Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Lakini leo tarehe 19 Agosti 2025 nimemwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo ndugu Gerald Mweli katika warsha ya kuchochea ubunifu wa ukuaji jumuishi katika tasnia ya mazao ya mikunde pamoja na nafaka inayofanyika hapa jijini Dodoma. Warsha hii inawakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo watafiti, wakulima, wazalishaji wa mbegu, lakini mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayohusika katika swala zima la utafiti ikiongozwa na taasisi yetu ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI. Kwa nini warsha kwa ajili ya mazao ya mikunde pamoja na nafaka? Kwanza, mazao haya ya jamii ya mikunde yameendelea kuwa na umuhimu mkubwa sio tu kwa taifa letu lakini pia na kimataifa. Kwa mfano tunaona kabisa uzalishaji wa mazao haya hapa nchini umeendelea kuongezeka kutoka mwaka 2021 tani milioni 1.6 na imefika mpaka tani milioni 2.5 msimu wa 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 12. Lakini mazao haya yana mchango pia katika swala zima la chakula na lishe kutokana na kuwa na vyanzo vya protini, lakini pia yana umuhimu pia kwa ajili ya vyakula vya mifugo kama vile soya. Lakini pia haya ni mazao ambayo pia yana umuhimu kwenye kilimo, hususan katika kuimarisha afya ya udongo. Sasa katika hii kikao masuala mbalimbali yanajadiliwa. Kwanza ni swala zima la kuimarisha utafiti, kwa maana kwenye eneo la uzalishaji wa mbegu bora, ili kuhakikisha kwamba mbegu bora za mazao haya maharage, mbaazi, soya, choroko, kunde zinapatikana. Na haya mazao utaona kwamba hata kwa nchi yetu tumeendelea kuuza haya mazao nje ya nchi. Kwa hiyo pia mazao ya mikunde ni chanzo cha kuingiza taifa fedha za kigeni. Kwa mfano kama zao la mbaazi tunauza katika nchi mbalimbali ikiwemo India. Kwa hiyo msingi zaidi wa hii warsha ni kuhakikisha kwamba kwanza wadau wote wanatambuliwa, lakini pia kunakuwa na utaratibu maalum wa kuhusianisha kuanzia ngazi ya uzalishaji na mpaka kwenye masoko. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tutaendelea kuhakikisha kwamba kupitia taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI inaendelea kufanya utafiti wa aina ya mbegu mbalimbali bora zinazohitajika kwenye mazao ya mikunde pamoja na nafaka. Lakini pia kuhakikisha kwamba sekta binafsi pia inashiriki katika uzalishaji pamoja na utafiti wa mbegu bora. Lakini pia tunaomba wafanyabiashara ambao wameendelea kushirikiana na serikali katika kuuza na kununua mazao haya ya jamii ya mikunde, kwa maana kwamba wanaendelea kufuata taratibu ambazo zipo, lakini pia na mifumo ambayo serikali imeendelea kuimarisha ya kufungua masoko ya mazao ya mikunde. Lakini wakulima pia tunaendelea kuhamasisha kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, matumizi ya mbegu bora ni muhimu. Kwa hiyo sisi Wizara ya Kilimo tuko tayari na serikali kwa ujumla, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeonyesha mfano na kuwa kinara katika kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo katika maeneo ya utafiti, upatikanaji wa mbegu bora na maeneo ya umwagiliaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa warsha hii maazimio yatakuwa yametolewa kwamba serikali tuko tayari, ambayo yataletwa, ambayo yanahitaji masuala ya serikali kuyafanyia kazi, kama ni masuala ya kisera, kisheria, sisi kama Wizara ya Kilimo tuko tayari kuweza kushirikiana na sekta binafsi. Asanteni sana.